Kenya tuna viongozi, ila Kenya tuko na watu ambao wanajali tumbo zao. Usitarajie mwema kupatikana au huyo mwanadada atasaidiwa. Sahau. Kuna wengi wamekufa, si yeye ya kwanza. Kuna wengi. Tuko na waziri wa leba hawezi zungumza kwa sababu ana serve interest ya master. Number 2, tuko na mtu analea tumbo na nyororo kilo 10 kwa shingo yenye hawezi zungumza tatizo la Mkenya. So hatuna mtu ambaye anaweza tetea Mkenya hii. Itakubidi wewe Mkenya, na hii nimewaonya kila siku, wacha kutoka Kenya kuenda huko nje kuosha umbwa yenye Ruto anakupeleka na mtua. Wachana nayo. Kaa hapa tupambane na Ruto waondoke kwenye mamlaka, tutengeneze kazi. Wangapi wameuliwa Saudi Arabia? Wamezungumza. Kuna mmoja ambaye juzi ilikuwa mjadala ilikuwa kwa Senate ambao walikuwa wanajadili, ako Saudi Arabia. Na wanapelekwa na hao wanasiasa. Mtu asikudanganye. Any business ambayo ni black market wanasiasa ndio wanafanya. Na wao ndio wanatuma. Si mtu mwingine. Mtu asikudanganye hii Kenya. Imekuwaje hii mambo ya hiyo dawa imepita Jomo Kenyatta, imepita pale Ethiopia airport, ikaenda pale Qatar Doha. Qatar Doha huwezi pitisha mzigo ya mambo ya dawa ya kulevya, uwezekani. So ikipita kuna mlanguzi mkubwa Kenya ambaye anajua. Hili kitu cha kwanza. So mtu ikija hapa, oh, unaomba Ruto, unaomba nani? Wala wana roho na wana utu.
Ruto ni mnyama.
Hawana utu.
Yes.
Kenya tuna viongozi ambao hawana utu ya kujali mwananchi.
Sino kwa maana amekuwa na discipline round hii.
Tafadhali usiku wa manane. Story yako na Ruto peleka kwa Ruto. Ndio maana nasema kwamba hakuna wanasiasa ambaye atakayesimama ambaye amechaguliwa unatarajia atakutetea usaidike. Never. Saa hii enda supermarket utapata Naivas iko na kampuni yake ambayo anatengeneza sukari. Ukiuliza mnalima wapi na kampuni iko wapi, haiko.
Hata ya chapati anataka kuleta ni kampuni yake ya chapati.
Saa hii ukiuliza uende supermarket utapata kampuni ya Mumias.
Ya chapati.
My friend, Mumias haisiagi hata ton 800. Haisiagi.
Walegola.
Haisiagi. Muda sikudanganya na mambo ya PR, mambo ya sijui bonus, bonus ya umbwa na kampuni isiagi. Bwana wanachukua wale ni wajinga kiasi gani? Hizo ndio vile nasema kwamba hao wanasiasa hawana utu. Kama Mumias isiagi 800 kilo nini? Kilo ama ton ya sukari. Sasa nini anakuambia? Mambo ya bonus ya kwamba kampuni imesiaga, faida imepatikana, kila mtu amelipwa, kampuni imepata faida maradufu, kisha ile pesa imebaki inagawiwa wapi? Wakulima. Inasiaga wapi? Kama nuclear ya Mumias ndiye iko ni msituni.
Na samaki, samaki kutoka huko.
Wanasiaga wapi? Nuclear ya Mumias ndio msituni. Nuclear ya Sony ni msituni.
Walegola.
So ni bonus inatoka wapi? Hao viongozi wanatubeba ujinga, ndio maana watoto wetu wanaenda Saudi Arabia wanakufa, wanaenda Vietnam wanakufa. Na cha ajabu hapa Kenya muhindi ako radhi kukupiga kwa sababu Atwoli ataongwa.
Hawa. Na Mchina.
Naweza lalamika.
Ati yeye ni foreigner amepigwa kwa foreign country.
Hapa ndio Mchaina ametandika Mkenya mjeledi na bado hako kwa sababu analipa nani? Atwoli ambaye amesimamia wafanyakazi ya umma. Then unapata kuna ministry ambayo tunachagua ati ministry ya nini?
Kila mark ni bwana. Sabi mark.
Ministry wa labor. Ministry wa labor inafanya kazi gani hii Kenya? Ni watu wanawakilisha tumbo zao. Ukienda ministry wote wa labor, wao ndio wanafanya hizi ujinga ya kuimport ama kuexport wa Kenya.
Kuimport kisirisiri.
Wanapeleka wapi? Kule nje.
Kisirisiri.
Saa hii Mutua anapiga biashara ati anatafutia Wakenya kazi.
Chini ya maji.
Ukiuliza Mutua, hiyo Kenya, hapa Kenya tuko na shamba. Kwa nini unabeba Wakenya unapeleka nje? Ati tumewatafutia Kenya, tumewatafutia wananchi kazi.
Hata Machakos nini shamba iko kubwa.
Ndugu zangu wa Kenya, nataka kusema siasa, tafadhali usiku, tafadhali usiku.
Hata Machakos shamba iko kubwa.
Hii siasa ambayo tunafanyiwa na siasa, mtu anakuambia amepata kazi huko nje ya Kenya. Amepata kazi na wewe unalipa ushuru Kenya. Wewe pia unapiga makofi yeye, unaenda kazi gani unaenda? Kwani unalipia Mchina ushuru? Unamlipia Msaudia nini ya ushuru? Unamlipia Mjerumani ushuru? Ushuru tunalipa Kenya. Ruto ndiye anafaa kutupea kazi. Wewe ukitoka tunabeba, my friend, utaosha umbwa, utapigwa kama burukenge. Kwa sababu haki yako inakulwa na serikali. Haki yako inakulwa na minister. Haki yako inakulwa na Atwoli. My friend wa Kenya, Tuache kukuwa na ujinga ya kuzaliwa. Wewe unabebwa kama gunia unapelekwa, hatu wamepangana hapo tunapelekwa na serikali. Serikali gani? Unalipwa 100,000 unapewa 30,000.
Ati nimeenda Dubai.
70,000 inaingia kwa serikali.
Kama Kimbikimbi alienda Dubai.
Tafadhali bwana. Usiku wa manane. So wakati serikali inakupeleka wewe hujajiuliza ni pesa ngapi unalipwa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Watu wengi enda hapa nini Rift Valley.
Kama Southern Sudan.
Watu wa Rift Valley wamebebwa mingi. Ukienda Canada, Australia, imejaa watoto wa North Rift.
Na utaseki huku kama mwanaume.
Na kwa sababu gani?
Swali plaza huku.
Utapeli ya kisiasa. Unakoniwa kama unafaa kulipwa 200,000 unalipwa 50, 150 inaingia kwa mfuko ya mwanasiasa. Hiyo ndio biashara inafanywa sasa hii Kenya. Na ndio maana unasika mambo ya ufisadi na mambo ya kukona wananchi kama ile ya Sugoi na mambo ya Uasin Gishu. Watoto wanafaa kupelekwa Finland na Canada. Pesa imelala 2 point something billion. Imekulwa na sasa Senator Mandago bado anatembea. Na pesa ya wananchi imekulwa na Gavana Mandago. Hakuna mtu anashikwa. Hizo ndio conmanship, ndio nasema kwa wanasiasa wa Kenya hawana utu. Wako na nia ya kutuiba na ya kutuua.
Yes.
Sasa hiyo wameleta mambo ya kukata watu makende.
Tafadhali tafadhali tafadhali.
Wanaenda wanauza. Ni ukweli.
Sawa. So, lazima tusimame kwa niaba ya taifa letu ya Kenya. Jambo la mwisho. Uchaguzi yuaja. Jana nilisikia kwamba SK Macharia akisema kwamba Raila Odinga huwa anashinda. Hizo ni kipindi ya kurudisha Raila kwa mwananchi. We cannot buy Raila Odinga again. We cannot accept.
Eyawa.
Akishinda kwa nini hajakuwa president? Ana kwa nini anaaja? Nikichaguliwa ni mshindi, kwa nini nafanya kazi? My friend, tuache kupigwa kipindi kwa sababu SK Macharia nafikiri Raila Odinga tangu jana alianza urafiki na baba ya Raila Odinga.
Eyawa.
So hii SK Macharia ni rafiki ya Odinga family. Wacha Raila, rafiki ya Odinga family.
Na Jimmy Wanjigi.
So tukizungumuza, we need somebody ambalo anaweza zungumuza tatizo letu kama Wakenya.
Na Jimmy Wanjigi. Na Jimmy Wanjigi.
Mtu ambaye anaweza jua kwamba kwa nini huwa tukichaguliwa nini anaweza fanya. Si unachagua sycophant, mtu ambaye akikuja anaangalia tumbo lake. Ruto hafai kukua hata kukua MCA kwa sababu hana skill na capacity ya uongozi.
Eyawa.
Yeye ni mfanyabiashara.
Ruto alizaliwa na uongo na atazeeka na uongo na anafanya biashara na sisi anasema.
Alianza kuuza kuku 5.
Nasema wakiwa Kenya.
Shagu huku.
Uchaguzi yuaja mwaka 2027. Angalia kiongozi. Kuna swali moja nikimalizia. Jimmy Wanjigi ameuliza swali hili na hakuna mtu amemjibu. Akiuliza, aliuliza Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta apeleka GSU kwake.
Jimmy Wanjigi.
Akauliza William Ruto, tukaona GSU amepeleka kwake. Kwa sababu anauliza nyinyi, kama mnasema tuko na deni ya wazungu, mumelipa ngapi na ngapi imebaki? Hawazungumuzi. Inamaanisha hatuna deni Kenya.
Tunachezwa.
Akiuliza ndio mmepata deni, ngapi mumelipa? Kwa sababu tunaambiwa 60% ya budget inaenda kwa deni ya wazungu. Tunabaki na 40%. Wamelipa ngapi na ngapi imebaki?
Jimmy Wanjigi.
Wajajibu Jimmy Wanjigi.
Jimmy Wanjigi.
Mimi pia nimeuliza, Ruto umelipa ngapi na ngapi imebaki? Hajui. So wewe unakuja hapa Ruto anafanya kazi kwa sababu unafuata mtu blindly.
Jimmy Wanjigi na kusema Jimmy Wanjigi.
Ongoza usiku.
Jimmy Wanjigi.
Nataka kuambia Mkenya, tafadhali usiku.
Kingpin wa Mount Kenya.
Tafadhali usiku. Namalizia nikisema kwamba tuchague viongozi wanaoelewa masuala ya uchumi. Sio mtu ako na maarufu, ako na watu na yeye ni goon. Goon, wanasiasa goons ndio wanaharibu uchumi ya Kenya. We need somebody like Jimmy Wanjigi ambaye akikaa kwa TV ana explain mambo ya uchumi, mambo ya economic, anajua sababu na jawabu ambayo anaweza kukwamua.
Sababu na sababu na jawabu.
Tukitaka kutoka hii tatizo la deni, tulete somebody, watu ambao wanafanana kama Jimmy Wanjigi kwenye meza. Watu waambie tutafanyaje tutoke hiyo maskini ya madeni. Kwa sababu hakuna deni. Mimi I believe Jimmy Wanjigi anajua Uhuru vizuri. Jimmy Wanjigi anajua Raila Odinga.
Kumbe Uhuru Kenyatta alikuwa anakopesa Jimmy Wanjigi deni.
Jimmy Wanjigi anajua William Ruto.
Alikuwa anakopesa.
Tafadhali, tafadhali usiku. Nikimaliza usiku.
Yeah.
Watu ambao wanajua masuala ya uchumi Kenya ni Mheshimiwa Honorable Jimmy Wanjigi.
Wanjigi.
Na tunataka hao viongozi wakuje Kenya, wakuje kwenye dialogue na wananchi. Mtu ambaye ametolewa juzi kwa financial budget, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Vijana ambao kuna akili, vijana wao wamesomea mambo ya economic, wao wanawekwa pembeni, iletwe goons, thugs, sycophant ya wanasiasa watuibie tena. We need somebody like Jimmy Wanjigi akuje kwenye meza.
Jimmy Wanjigi.
Atuambie Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ni je, yapi tutafanya tutoke kwa hii mambo ya deni wa Kenya?
Modo wito. Kingpin wa Mount Kenya.
Uchaguzi waja.
Jimmy Wanjigi.
Nyinyi wa Mlima Kenya, angalieni Jimmy Wanjigi na Ndindi Nyoro.
Jimmy Wanjigi.
Tafadhali usiku wa manane. Watu wa angalieni kiongozi kama Jimmy Wanjigi, kama Ndindi Nyoro.
Kingpin wa Mount Kenya.
We need some people like Jimmy, some people like Ndindi Nyoro, kwa sababu tunataka mageuzi. Hatutaki Tibim, Tialala, Ria. Tunataka maendeleo.
Kwani hata unapinga babu?
Wachana babu, sio babu. Babu ni babu. Tunataka maendeleo. Kwa sababu hii jambo ya watu ambao wanakuja kutukon Kenya, enough is enough. We need somebody ambaye imekuwa.